Okay, kwa majina naitwa Mutahi Ngunyi, Tyranny of Numbers.
Kama town
Na
mimi nikaenda
nataka kuongelea mambo ya lugha ya viongozi wetu, kama jinsi tumewasikia wakitoa lugha ya matusi juma hili limepita.
wakati natoka nikamwambia, unaenda namna gani? Nikamwambia mimi naenda na wakati anaomba mimi ni mzuri, anakuja kupatia story, akishuka anakwambia tu
Nataka kutoa maoni yangu kuhusu matusi haya. Mimi nataka kusema hivi.
mimi hata kugambo but okay, ni mali ni mtu kama ni ngapi, labda ni 200, akwambia atashika 50 itaongezeka.
Viongozi wetu mnafaa kuuza sera badala ya kufanya matusi.
Yeye ananga hiyo na sasa ni mtu mnajuana, unajua kama nitajuana nikupate wewe uko ndio kubeba tu, lakini sasa huyu ni stranger, mimi simjui.
Na ushauri wangu ni kwa Rais wa Kenya William Ruto kwamba wewe ni rais wa Kenya na wewe ni mfano wa umoja wa kitaifa, na pia wewe ndio uko kwa ofisi ya urais, ofisi ambaye iko na heshima kubwa sana
Mimi nitapatana huku hivi ndani ndani hadi hivi, unaenda wapi? Eh, niko na pesa ngapi? Ati akani akianza ati unajua
Why take advantage ya mtu unajua?
Kenya hii.
Take advantage ya mtu unajua kama uko kwa shida.
So mi nataka kusema ya kwamba rais wetu, ingawa uko na wewe ni mwanadamu na unaweza kuwa na hasira kama watu wengine, lakini wewe ni baba wa taifa.
Unaweza kuwa huna fare. Na anaweza kuwa sina fare na nikuone, niseme ah, ni hivyo nimepona. Ai, bwana, niweke tu hapo, mimi sina kitu. Hiyo ni sawa. But kama ulikuwa umepanga kulipa, lipa huyo mtu juu ya kesho.
Bunge power. Power. Bunge power. Power. Mzalendo wa Kenya hapa. Na mzalendo anasema serikali ya William Ruto ni one term. One term kwa nini? Serikali ya William Ruto, wakati mafuriko inaua watu, wakati Northeastern watu wanakufa njaa, State House inatenga 17 billion budget ya State House. 17 billion ni pesa inaweza feed Northeastern the whole year, lakini hiyo pesa inatengwa State House kushughulikia mtu mmoja wawili pale State House. Tutaendelea kuishi hivyo kama nchi? Hiyo ndio sababu ya kwanza tunasema one term. Ya pili, healthcare system. Tumedanganywa na mambo mengine ya SHA ambayo ni kama aviator, ni kukula pesa, kukula pesa, kukula pesa, ikisaidia inasaidia mtu mmoja kati ya watu 100. Kama nchi hatuwezi endelea hivyo, ndio sababu tunasema ni one term. One term kwa nini?
Basi, hamjambo bunge. Nikiwa hapa kwa bunge la wananchi, Huruma Ground, Eldoret Town. Kwa majina naitwa Elfas Otieno na ningependa kuchanga kwa hii mjadala ya SHA, ikiwa ni njia mpya ambayo imeletwa ili iweze kuhudumia Wakenya katika mambo ya afya. Basi ningependa nitoe maoni haya. Number one, ni ukweli ya kwamba hata serikali ambayo iko saa hii inajua ya kwamba SHA iko na changamoto. Na uzuri ni ya kwamba kupitia idara ya afya mpaka ofisi kuu ya rais wameahidi ya kwamba SHA iendelee, lakini changamoto ambayo iko wanashughulika nayo jinsi inakuja. Na kwa mfano, iko wakati ilikuwa ni lazima ulipe mwaka moja ndio utibiwe. Wakasema inaweza kulipwa hata 3 months or 6 months na iweze kutekelezwa. Na ni ukweli ya kwamba kitu chochote ambacho imeanza mgeni lazima ifike wakati inakuwa na changamoto. Mimi kama Mkenya sisemi ya kwamba SHA inafanya vizuri, lakini nasema naunga mkono ikiwa ya kwamba haifanyi vizuri, lakini niko na matumaini ya kwamba itafanya mzuri. Ningependa niwakumbushe Wakenya nikiwa hapa Eldoret, Huruma Ground, ya kwamba SHA si mbaya, utekelezaji ndio inaenda polepole. Na kwa hivyo kama vile mnajua maisha ya binadamu, chochote ambacho nimeenda nikitarajia inisaidie na ikose kunisaidia wakati huo, lazima mimi nitalalamika ni mbaya. Na yule ambaye amepata usaidizi kwa wakati inafaa, lazima aunge mkono na aseme ni sawa. Kwa hivyo wale ambao wameenda hospitali na wakapata SHA inafanya kazi, Hata saa hii wanasema 100% SHA inafanya kazi. Vile vile wale ambao wamefika pale na wakapata changamoto wanasema haifanyi. Kwa hivyo ningependa nilinganishe vitu vitatu ambayo ni za maana sana au vinne. Moja, idara ya elimu. Ya pili, idara ya afya. Ya tatu, idara ya agriculture au ukulima, kilimo. Alafu tuko na la nne ambayo ni idara ya kawi. Hizi idara ni za maana sana, lakini ningependa nilinganishe SHA na idara ya elimu. Wakati mwaka nikiwa mtoto mdogo naenda shule, Wakenya ambayo hawana subira, Wakenya wako na haraka hata kwa vitu ambayo inawasaidia. Mimi nikiwa mtoto mdogo naenda shule, tulikuwa na system ambayo ilikuwa inaitwa 844 ya kwanza. 844 ndio saa hii imerudishwa kama CBC ambayo imebadilishwa juzi imekuwa CBE. Sisi tukiwa shule tulikuwa tunafanya agriculture, tunafanya home science, tunafanya art na tunafanya hizi zote, ijapokuwa hatukuwa na mambo ya kompyuta, hiyo peke yake haikukuwa. Wakenya kwa sababu ya haraka hawakuvumilia, walisema number one, hiyo kitu, hii system inaumiza Wakenya na ni watoto wadogo, subject ni mingi na iko na mahitaji mingi, hawataki kulipa pesa. Serikali na wale ambao ni washikadau wa elimu wakatoa kwa sababu ya ushauri ya Wakenya, walikataa kwa sababu serikali inaenda jinsi Wakenya wanataka. Baadaye mimi sijakufa bado niko hai. Imerudishwa yale yale ambayo ilitolewa miaka 80 na kitu, imerudishwa watu ambayo wamezaliwa juzi wakifikiri ni kitu kigeni. Lakini hizo ndio vitu ambayo hata kama rais yetu anaenda tuende Singapore. Nchi kama Korea na Singapore na Malaysia wakati huo walikuwa wanafanya yale syllabus ambayo tuliacha sisi wa Kenya tukilalamika Moi, Rais Moi akiwa serikalini. Inarudishwa saa hii, sasa wanasema pia iko na gharama, lakini nchi ambayo zilikubali zikaendelea, wamepiga hatua na wako mbele, na huko ndio tunaenda kuomba msaada. So ningependa niseme ni hivi, hata hivyo mambo ya SHA nikimaliza ni sawa na mambo ya elimu. Tukienda polepole itarekebishwa, itakuwa vizuri, lakini tukirudi tuseme SHA ni mbaya, turudi kwa ile ambayo tulikuwa pale. Nchi gani inapigaga hatua mbele alafu inarudi huko nyuma? Haiwezekani. Mimi namaliza nikisema hivi, Wakenya wakuwe na subra. Wale ambao walianza hii kitu waweke kwa kichwa, si William Ruto ambayo wanaambia yeye one term na nini. Wasomi ndio wamekalia hii chini na wakaona ni vyema hii ambayo imeletwa kuliko ile. Hata hii system yeyote ambayo idara ya serikali inaleta, si rais anakaaga chini na anasema, inakuaga wasomi katika hiyo idara. Hawa wako na uwezo ya kurekebisha juu wanasikiza malilio ya watu. Mimi nasema Wakenya wakitaka kuenda, msije mkaona mtu akileta kitu mzuri au kitu kipya inakuaga mbaya. Angalieni uzuri pia, na tukienda hiyo style ya kusema vitu ni mzuri, basi tutakuwa tukibaki nyuma kila wakati. Tuende mbele, turekebishe penyiko na makosa, na wale ambao weko serikali pia wakubali kurekebisha penyiko na makosa, ili tuende pamoja kama nchi. Asanteni sana, tuwe na subira. Mimi na support SHA iendelee, lakini serikali ifanye mabadiliko penye wananchi wanalia.
Kwa sababu nime experience vitu mingi kwa SHA. My friend, kila regime inajaribu kuboresha mambo yaliyokuwa ya regime ingine. Haturudi kuboresha mambo yenye iko kwa hii regime, tuboreshe kwa kama ya Moi wakati fulani. Unaona? Tukikuja kwa mambo ya SHA, wakati saa hii SHA vile iko saa hii inashughulikia vitu mingi. Kwanza saa hii SHA iko guaranteed kuwa kama wewe unashughulika, kama ni umelipia SHA yako vizuri, kwa guaranteed kuwa utaenda pale hivyo na ikushughulikie kitu fulani, itakushughulikia. Kando na NHIF ilikuwa unaweza enda pale hivyo na uambie hii NHIF inashughulikia, hii haishughulikii. Lakini mimi nimeona kwa SHA wakati mtu nimeenda na mgonjwa pale, kitu ya kwanza wanauliza uko na SHA? Ukisema niko na SHA, tayari ule daktari ama ule nurse mwenye ako pale, sababu yake ya kukuuliza uko na SHA ni kuwa anataka itumie. Lakini ukienda mahali utibiwe kwanza umalizwe ndio ulizwe ulikuwa na NHIF ama ulikuwa na hii, inamaanisha hiyo kitu inaweza kuja baadaye. Juu wakati wenye regime yenye ilipita, Mambo ya NHIF haikuwa ati ni first priority ati mtu atakuuliza uko na NHIF. Ulikuwa unatibiwa tu, ni wewe mwenyewe utajitetea useme niko na NHIF ndio ifanye. Lakini saa hii ukifika pale, ila kama ni kukata kitabu pale, utaambiwa, utauliza swali uko na SHA, then SHA ianze kudeduct kutokea kwa kitabu kuelekea. Mimi yangu ni hayo tu.
Kwa majina najulikana kama Sir Milton Mukhanji.
Wakati ulikuwa una heckle, you were not listening to me, you were heckling.
Generally natoka Kakamega County na nimekaa hapa town Eldoret kuanzia mwaka 2012. Na tunapoangalia vile nchi ya Kenya inaenda, tunaenda mkono mbaya upande wa siasa. Siasa tumeanza mapema ambako kuna watu sana sana viongozi wakubwa.
My friend, tell us. Siasa imeanza mapema na next year ni general election.
Okay. Now watu wameanza matusi ambapo si mzuri kwa taifa kwa ujumla. Jambo la pili, ningependa kuzungumzia jambo la kuhusu mambo na SHA. SHA, wala watu ambao wameajiriwa kazi na wale ambao hawajaajiriwa kazi wanajikakamua, wanalipa pesa yao ili waweze kupata matibabu, lakini inafika mahali kimeumana, unaambia kwamba kwa vile SHA imekulipia kitanda uweze ukalipa matao mwenyewe. Tunajiuliza, tumekuwa na NHIF wakati Uhuru Kenyatta, tumekuwa na NHIF wakati Kibaki. Hakuna Mkenya yote ambaye aliwahi kuambia kwamba NHIF imelipa kitanda, enda nunua madawa. Mheshimiwa Rais, kama umekaa kwa ofisi Nairobi,
Kibaki alikuwa na NHIF
ongelesha CS wako Duale, mrekebishe mambo na SHA. Wakenya wanaumia sana sana sana. Jambo la tatu, ningependa kuzungumzia mambo na ile hii mbolea ambayo inauzwa saa hizi. Sana sana sisi wakaaji kama Uasin Gishu saa hizi imekuwa vigumu kwenda kule Cereal.
ya cereal board ama hii ya duka.
Kwenda Cereal. Cereal saa hizi imekuwa shida kubwa sana kupata mbolea. Lazima upange laini. Na wenye wanapewa mbolea rais bila kudanganya ni watu wako. Wale wengine hawapewi mbolea.
Umechoma.
Unipe kamera hata mimi.
Naona? Kwa hivyo rekebisha mambo na ukabila ndogo ndogo katika Cereal Board iweze kaisha. Uhakikishe kila Mkenya amepewa mbolea aweze kupanda chakula ndio nchi iweze kustahimili wakati wa njaa. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Mkorino Kalasinga, mzaliwa sehemu ya Siaya.
Nataka sauti nikusikie.
Kwa majina naitwa Mkorino Kalasinga, mzaliwa sehemu ya Siaya. Naishi hapa Eldoret kwa muda mingi, karibu ni 15 years. Mimi naona kwa maneno ya saa. Saa sasa hii inaumiza Wakenya kusema ukweli. Kwa sababu kama yuko pale yuko na saa, hata mimi naongea hivi. Hata mimi juzi nakuwa na mgonjwa. Napeleka mifaro. Kupeleka mifaro sio kutumia hiyo saa. Wanasema miende mipime, miende kwa lab. Saa alipi lab. Kitu ya kwanza. Saa alipi mtu mwenye in person na out person. Saa in person mwenye saa analipa. Sasa hiyo saa asaidii wa Kenya. Kwa sababu hata mimi nakuwa na saa juzi na nakuwa na mgonjwa mifaro sikutibiwa. Pesa yangu nalipa mpaka Januari.
Ngoja ngoja tu verify. Venye ulikuwa referral walikuuliza kama ilikuwa lazima ukuwe na SHA.
Wakuuliza mimi, tu mimi mwenyewe naambia tumiko na saa. Tu mimi naambia niko na saa, saa yangu nalipa mpaka next year. Wanasema saa hata saidia wewe saa hii. Kama mtu wako iko, kama mtu wako atakuwa kwa ward, saa atashughulikia. Kama mtu wako hata kwa ward, utagharamia tu. Utagharamia mwenyewe. Hata siku hiyo narudi, sikukuwa na pesa. Siku ya tatu sikukuwa na pesa. Narudi na mgonjwa, hawakushughulikia yoyote.
Kwa hivyo SHA haifanyi.
Saa fani, kwa sababu hata mimi naona saa asaidii mimi kwa maisha yangu. Alafu shida ya saa ni shida moja. Kama unakuwa na mtoto, kwa sababu mtoto unaishi nayo
Yeah, wa mtu mwingine.
ya mtu mwingine, au mtoto alikuwa anaishi kwa mjomba huko, anachukua jina mjomba na jina, anatumia jina mjomba. Kama narudi wanasema huu mtoto si yako.
Wawezi kuweka kwa system. Kwa nini? To mtoto huyu mtoto ni yako. Anatumia jina ya mjomba yako, ya mjomba. Juzi kuenda wanasema jina iko tofauti. Huyu mtoto tuwezi kuweka kwa system yako. Ukatie mtoto saa yake tofauti. Sasa takuwaje huyu mtoto bado hajafika 18 years? Mtoto hajafika 18 years. Utakatia saa aje? Utalipa saa yako au utalipa ya mtoto?
Kwa hivyo walikuwa wanasema ukatie mtoto SHA na hajafikisha 18.
Mtoto hajafika 18. Hata huyo mtoto yuko form 1. Wanakataa kuweka kwa system mpaka saa hii. Wanatuma mimi kwa DC, mene sijui nifanye nini. Sasa mimi naona hakuna haja kama nakuja kwa hii ofisi.
Na saa hiyo uko na mgonjwa.
Saa hiyo tulikuwa na mgonjwa.
Na saa hiyo ndio wanakutuma kwa DC.
Wanatuma mimi kwa DC.
Sasa utaacha mgonjwa ama utaenda kwa DC?
Sasa sijui taacha mgonjwa ameenda kwa DC nishughulikie.
Wewe kuja hapo tetee saa.
Sasa. Sasa sijui hiyo serikali afadhali. Alafu juzi wanasema saa natumia level iko vitu vingine inaitwa level 4 na level 3 na level 5. Kwa sababu juzi nakuwa na mgonjwa napeleka IVC. IVC anasema saa hii watumii saa watumii 80% kwa sababu saa hii wako level 4. Sasa miende kwa hospitali Huruma, iko level 3 anatumia saa.
Kwa hivyo level 4 ndio inatumia SHA.
Level 3 ndio inatumia saa.
Level 3 inatumia saa.
Ni Huruma.
Na level 3.
Huruma. Level 4 referral haiwezi.
Hawezi kutumia saa out. Sasa hii kitu mimi sasa hii kitu sasa sioni maana yake.
Unaona ifanyi.
Kwa sababu sioni hafanyi. Kama mimi mwenyewe naweza kulipa saa. Saa hii saa yangu nadai mpaka Januari mwezi wa pili. To bado mimi bado niko na mgonjwa, natoa pesa kwa mfuko, napeleka kwa hospitali, nalipa kila kitu kwa hospitali, to mimi niko na saa. Afadhali HIF kama nakuwa nayo, nakuwa nasaidia mimi kuliko saa. HIF akisiku kwa hakuna siku mesuku HIF anakuwa anatoa hata simu yangu kwa mfuko. Hata kama bado ifika tu pale, atatibu mtoto yangu, atatibu mtoto ndugu yangu kama miko nayo. Na hii saa hawezi kutibu mtoto hata ndugu yako. Saa hii unaogopa hata kuchukua mtoto ndugu yako uishi nayo. Kwa sababu ugonjwa kama nafika hujulikani, utapeleka kwa hospitali wanaambia saa saidi. Sasa unaona hii saa hakuna kitu kisaidia. Afadhali waregeze sisi HIF asaidie sisi kuliko saa. Mimi sina maneno.
Bunge power. Power. Mimi nataka tu kurekebisha vitu machache yenye nimesikia hapa hivyo bunge wenzangu wakiongea. Kitu ya kwanza naambia mbunge mwenzangu Kiarie, ODM haijakufa. Kenye kimekufa iwezi ongelewa. ODM iko na iko imara na imesimama. Sasa hiyo toa na utoe kabisa.
Iko wapi?
Kama uone unataka kuonyesha penye iko, kwa mpole tutakupeleka.
ODM iko wapi?
Kitu ya pili, nimesikia wenzangu wakilalamika kuhusu Sure, kuhusu Mama Dota. Mimi sasa nataka niongeleshe Sure kama rafiki yangu. Tena kama mwenye tumekuwa naye kwa ODM kwa muda mrefu sana. Sure, hiyo kitu nilisikia ukisema juzi Mama Dota anafanya, usilalamikie kitu. Mama Dota ako na mpango mzuri ya kwamba hata ODM ikuwe na mwakilishi wa Uasin Gishu. Na siasa ni hesabu. Amepiga hesabu, hata wewe hesabu yako unapiga na huruma, kusema kweli huwezi toboa. Sasa huyu mama ameona akipiga hesabu yake Langas, akichukua wale watu wanamsikia, ayabadilishe kura waende wapige Langas.
Bwana Sure mwenyewe alianguka.
Mama anatafuta bargaining power ya ODM Uasin Gishu. Sasa Sure, usilaumu huyo mama. Unga huyo mama mkono, kwani mama mkono ili tukue kitu kimoja. Hiyo ujinga yenye tunafanya, mimi kama Mjaluo na wewe Mjaluo, hiyo ndio mchezo tulicheza hapa hivi Kiplombe mpaka Rama akaanguka. Tulikosa kujua nini yenye tunafanya. Sasa wewe rudi chini, unga Mama Dota mkono. Wewe rudi chini, unga Mama Dota mkono, saidia Mama Dota chenye anafanya. Wacha kushinda kulaumu Mama Dota ukimtangaza kwa hizi bunge zote. Si umeona vinakuharibia sifa? Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, Sure, wewe ni kiongozi hata kama hujai kuwa MCA, but tunakutambua kama kiongozi mkubwa wa ODM. Wacha kutembea penye hao viongozi wadogo wako ukisukumana nao kwa pesa. Nimesikia kitu na sijafurahia. Kwa maana hata mimi sio kiongozi, lakini upande pesa huwa sisukumaningi, naongojea nifikiwe ndio nipewe pesa.
Sasa ndugu yangu, mimi nakuomba kama mpole, fuata chenye Mama Dota anataka ili tufike penye tunataka. Na Oburu, mimi nakuomba hii chama ya ODM hapa Uasin Gishu, wenye wameisimamia hawana haja na chama cha ODM, wako haja na pesa ya ODM. Sasa mimi nakuomba, tuko na shida sana hapa ODM. Tafadhali nakuomba kiongozi wangu party leader Oburu Odinga, tembea hapa hivi Uasin Gishu, tembea hapa Uasin Gishu ili utusaidie. Hawa sio viongozi, hawa ni wale watu wanataka wafaidike na chama cha ODM. Wakishapata pesa yao, ODM ianguke isipoanguka, hiyo sio shida yao na sio biashara yao. Sasa mimi nakuomba tu kama mpigaji kura wa Uasin Gishu, member wa ODM, tutembelee. Na mimi ninasema na nasema bila kuogopa, ODM ndio chama chenye kiko na nguvu.
Yes.
Tena ni chama chenye kimesimama imara, na ni chama chenye kinasikika, na ni chama chenye kimefanya hata William Ruto akitembea anajua ako Kenya na ako strong. Koro gima dakoni anaenda kwa Kijaluo sasa.
Yes, ambie.
Sure.
Yes.
Magi e fuo mane watimo Kiplombe. Fuo mineno misechakogi. Ka min Dota osechako barabara maber ma mondo oyud kura, oyud MCA, owe mondo otim gimoro otimono. We oti gi pesa te, so long as no odeliver komno mokelonwa. Niwach an gima ang'e ni politics en pesa. Politics ok en dhok, en pesa.
Yes.
Dhok mang'eny no. To Mama Dota tiyo gi wiye, kendo Mama Dota osebedo abeda piny mobet piny. Mama Dota oneno gino kuom sibuoche, sibuoche notemo gi yore te, but ok noti gi pesa. E gimomiyo sibuoche ne lwar. But Mama Dota ochako manyo gini gi pesa. We Mama Dota onyiewo ji. Huruma ka ok ibi toboa. Ma kar okuche. Jogi schemers, jogi nigi teko ka, ok nyal toboa. Many min Dota, mak lwet min Dota, dhi kode mos mos mondo uyud gini. Once ka min Dota oyudo gino, kata ibe iyudo. Ok ochuno ni ka min Dota oyudo gino to koro rachni. An kanyo ni min Dota oland ni MCA Malangas. Be en seriously, be anyalo chikra malich. Koma e gima dang' akoni, kik watim fuwo manotimo Kiplombe, ma chama ma ODM olal Kiplombe. Gino rama ywak noga nyaka sani, niwach nwatemo kwerou, mwakwerou kabisa. Wabedu gimoro achiel mondo wane ka Rama nyalo faulu Kiplombe ka. Ne otamre, ma jomoko odhi independent, jomoko odhi ongo nyaka opponent ma Rama olwar. Koro gima dang' akoni, many min Dota, mak lwete, kata unyiewo ji Huruma ka, biuru mondo wamany jogo Huruma ka mondo nyiewgi, tergi Langas mondo wamuk muya. En mano kende. Asante.
Nataka kurespond kwa ndugu yangu. Kitu ambacho Wakenya tunapenda kufanya, tunapenda shortcuts. Na shida mingi inayotokana na SHA ni shortcuts. Kwa sababu gani? Wakati mtu amepeana information, SHA imekupea kukata 500. Already hiyo SHA yenyewe imekuclassify unaanzia wapi? Unaanzia dispensary. So ukitaka sasa iende juu, inakuwa na what we call referral. Dispensary ndio inafaa wakurefer wapi? Hapa rural. Rural wakijaribu kutibu ishindikane, they are supposed to refer you to the district. Because MTRH it is called a referral. So kufika kwa SHA, kwa mambo ya SHA, ukifika kwa referral which is level 6, you are supposed to have been referred. Lakini sasa watu wengi tunaruka hizi zote, tunaenda kwa referral hospital MTRH. Na hiyo ndio the problem ambayo tuna face. Unajua, nataka kujibu hii kwa sababu nimekuambia last year we had a practical example. Sawa sawa. Na nimekuambia practical example, my brother lives in Nairobi. Na akianza SHA, naweza kuambia paka mahali anaishi, anaishi what? Inako. Na akianza, alianza. Tulianza wapi? Mama Lucy. Mama Lucy wakafanya all tests, hawaoni ugonjwa. Now what he did, akawaambia wampe a referral of specialist Kenyatta Hospital ambao wanaitwa gastrologists, wale wanashughulika na mambo ya tumbo. Alipoenda, hao ndio walifanya scanning na waka recommend operation ifanyike and the SHA paid. So kitu ambacho kinatusumbua as a nation Kenya, ukisikia watu wakisema SHA is not functioning, these things are not functioning, hatufati the procedure that the government has laid in place. Hatufati ile kanuni serikali imeweka. Kwa maana ile kiwango chote cha pesa zile unakatwa kwa SHA inakuplace katika band fulani. So wewe ukikatwa 300 to 500 imekuplace at dispensary level. So ukitoka pale dispensary ndio itakurefer ukisonga.
Na ukikuwa referred, SHA itakulipia kule juu. Because what was the government doing? Ni kwamba walikuwa wanataka kufanya msongamano isikuwe kwa level 6, the referrals hospital. So hii inakuwa kila mahali, hizi hospital zote zinaweza kuwa dealt with. Mwenzangu amesema alianza IVC. Tuulizane swali. Is an IVC a government institution? An IVC is a mission hospital. We must be clear on these issues. So huwezi anza at a wrong place and then you come and blame. Because angekuwa ameanza rural ama ameenda district na apata referral, ingeshughulikiwa. Because hata ukienda referral sahi, the first thing unakuwa, have you been referred? Uko na reference document. So hiyo ndio vitu ambao wanasema kwamba shida yetu wa Kenya, tunapenda kufanya vitu last minute rush. Another issue, mtu hakati SHA. Wakati mtu wake amelazwa siku hiyo, ndiye anataka alipe SHA. Because imepeleka mtu referral amelazwa, ndio nakata SHA. As an institution, SHA nayo iko na masharti yao. Pengine watasema kwa maana umekata leo tunakulipia only 10%. Alafu tutablame walinilipia only 10,000 wakaniambia nilipe ingine. Shida ni nini? Wakati tuna shida wa Kenya ndio tunajua there is a need for me to go to hospital. Wakati niko mzima sishughuliki. So shida zetu ni people created problems because we don't want to follow the right systems ambazo the government imeset in a place. Na hiyo ndio tunasema kwamba hatuwezi hata kufika Singapore kule tunataka kwenda, kwa sababu watu wote mentality yetu bado iko katika mahali ambapo ni chini zaidi. Tunahitaji kuwa na civic education.
Wewe ongea vile SHA ilikusaidia, hapana usema siasa. Wewe unafanya siasa, ongea vile SHA ilikusaidia.
Ako sawa.
So utakuja kuongea, si iko hapa, si ukuja ongea hapa.
Kwani napuma?
Tulia amalizie.
Wewe unafanya siasa.
So
Mwenye amekuwa hapo, huyu ni mwanasiasa huyu.
Tulia Jimmy.
kitu ambacho inasumbua kama hawa wanaongea ni wanataka tuseme SHA haifanyi, na pengine mtu yake hajashughulikiwa. Nimekwambia last year my brother amelipiwa from 136,000 Kenyatta National Hospital, SHA imemlipia 134. In 2024 November, my brother-in-law amelipiwa 250,000.
Hata mimi
How do you expect me to say SHA is not working? Convince me that SHA is not working and I'll agree with you. Lakini mimi nimeona imenisaidia kwa mtu ambaye ako close to me. Kama huyu ni my last born brother ambaye bibi yake amefanyiwa operation mbili Kenyatta National Hospital last year March. So nitasemaje kwamba haifanyi?
nafanya
Na alilipia 134 yake alipa 2000 only. Na yeye akienda, hata sisi tulikuwa tunajua sasa hii lazima tuunde WhatsApp group.
wote.
Lakini hapo fika nauliza uko na SHA, yeye unachanga lete. Na inashughulikia kila kitu. So ile kitu ambayo inatusumbua Kenya, tulichukua akili zetu tukapea wanasiasa. So chochote mwanasiasa anaanza, we back it fully without verifying the information. So hiyo ndio shida yetu. Naomba kwamba wote wa Kenya tukikuwa na ile fikra za kutaka kujua, hata ukienda kama hapa Eldoret tuko tuna ofisi ya SHA iko KVDA Mezzanine, enda pale ulizie information na utapewa information. So kile kitu ambacho watu wetu wanafuatilia, ambao ningependa Wakenya wajue ni kwamba ningependa tu watu wote, hata wale wanasiasa ambao ni opposition, hatuna shida. Tunataka wafanye kitu inaitwa data information. Tuambie SHA ilipata 100 cases, it paid for 10 cases and it failed in 90 cases. Lakini tuwezi kuambia kwamba SHA imefail. So wakikuja na what we call data information kuhusu mambo ya SHA, wanatupa figures kwamba hapa imefail kufanya hii, na ndio ikuwe investigation kwa nini ilifail. Mara ya kwanza walikuwa wanasema ukiwa na majina inasoma kabila fulani, SHA hailipi. Sasa wametoka hapo wanasema it has failed. So kama SHA imefail, NHIF ilikuwa inafanya. So vitu yote tujiulize. NHIF huyu amesema warudishiwe NHIF. NHIF hata sisi tumekuweko. NHIF was paying your bed. Ukilazwa ilikuwa inalipa bed. It was not giving you full coverage.
SHA inakupea full coverage. Nimesema hapa SHA inakucover dental. Saa hii unaweza ng'olewa meno na SHA ilipe. NHIF haikuwa inalipa. Saa hii SHA is paying for cancer.
Utakuja ujibu. Wacha akimaliza utakuja kujibu.
Anybody who is going for chemotherapy, therapy, cancer nini, SHA inamlipia. So ile kitu ambacho tunafanya ni kwamba tuko na attitude kwamba everything has failed in the system. Let us be honest. That which is right tuseme hii inafanya, hii haifanyi. So ukisema SHA haifanyi, kuja useme hapa ilifanya, ilifail. Ndio nimejibu mwenzangu amesema alienda IVC. So nauliza, IVC is a private institution, iko na their own system mechanism because hata nao wako biashara. So akikwambia kwamba SHA hapa itumiki, enda level 4. Sa alikuwa anajitoa. So
Bunge power.
Sawa.
Sasa unajua hata mimi nashangaa na hao wenzangu vile wanaongea.
Wakina Jimmy.
Akina Jimmy na kadhalika huyu mwingine. Yaani ukiwaona, ukiangalia kazi kweli kabisa uso ni mtu amekomaa. Si mtu wa miaka 2. Lakini badala kuja aseme tu ukweli, kuambia mheshimiwa hapa na hapa na hapa hivi ni ngumu. Anarudi kusema sia, sijui sia. My friend, wacha nikuambie Mr. William. Kibaki akichukua uongozi alitupatia vitu ngapi? Tatu. Ambaye sasa kama mimi mwananchi ni sawa na mtoto wako umemzoesha maziwa kwa nyumba kukunywa, alafu urudi umunyime, utakuwa unafanya nini? Huyo mtoto hatalia. So kukucha ukweli, kitu ya kwanza, wakati Kibaki alichukua 202, hata wewe ulikuwa hapo, si ati hukukua na uliona, na tena mlishirikiana kufanya. Mtoto chini ya miaka 5 alikuwa analipiwa kwa hospitali bila hiyo nini, bila hiyo NHIF, mambo si hata hatukukuwa tunajua. Tulikuwa na kitu kingine inaitwa E2 number. Mtoto akiwa mgonjwa kwa shule anapewa kule direct, anaenda kutibiwa. Wewe umeng'oa yote. Linda Mama Uhuru amekuja ameongezea. Wewe ukiwa deputy president ukiwa na yeye amekuja akaongezea, imeendelea. Hii sia yako hii naye imekuja kutoa hiyo vitu yote, inapeleka wapi? Unakuja unatuambia ati hakuna venye unaweza kulalisha mtoto bibi yako huko, alafu unasema ati serikali ikutibie. Kwani Kibaki hakuwa anajua hao watu wanalishananga ndio wasae? Ah, tumechoka na wewe my friend. Mambo na sia, hiyo sia yako hiyo mimi sijui inaitwa sia ama siaka. Sha ati mimi nikitaka kurejeza, na ndio sababu nakwambia ukweli. Mimi hata sijui madhara yake na nini, lakini yeye vile nakwambia umesikia. Matumizi yake kwanza kurejezi tu peke yake ndio ilifanya mimi nikakataa. Mimi naenda kurejeza unaniambia nilipe kwa mwaka mmoja 12,000, sijui wananiambia sijui 1,000 moja. Kwani NHIF ilikuwa shilingi 500 kurejeza. Nitalipa 12,000 peke yake na shilingi 1,500 imenishinda kunini kulipa nyumba. Ah, kwenda.